Na Jaji Mkuu Willy Mutunga alikuwa na kikao na wakazi wa Korogocho hapa Nairobi alipoulizwa maswali na wananchi kuhusu utendakazi wake. Mutunga anayeondoka afisini wiki hii alikabiliwa na maswali mazito katika kipindi cha karibu saa 2 ambacho kiliongozwa na mtangazaji wa KTN News James Smart. Aligusia masuala ya ufisadi katika idara ya mahakama na maandamano.
It's something that countries have dealt with because the cartels are known, okay? And the politicians know them. In the national interest, they can be a dialogue. And I always give an example of somebody who maybe in the 60s stole 10 million shillings from the government and bought a land. But because he's a great entrepreneur, he has become a billionaire. How do you deal with that person? Do you take his billions or you say, return the 10 million and interest and pay taxes and whatnot, and you keep the rest? These are discussions that take place everywhere. Even in America, there is a dialogue between cartels and the politicians.
Tumesuffer na huyo sizi yangu, by the way. Huyo chali ameturudisha nyuma. Tukienda kotini tunaambiwa kila Friday, tunaambiwa kujeni next Friday, next Friday, mpaka imekuwa mwaka 4 saa hii. 4 years tunazunguka tu Jogoo Road ni court 5. So sizi yangu amekosa life. Si kiwete, si kiziwi, yani si maiti, yani ni mtu tu analala tu kwa hiyo.
Katika judiciary tuna ofisi ambayo inaitwa Office of the Judiciary Ombudsperson. Tumefungua ili watu waweze kulalamikia katika hiyo ofisi. Hiyo case hatujapata. Wajua wakati mwingine mambo hutatiliwa baada ya mtu kujua kuna jambo fulani. Ikiwa kuna kesi yako imechelewa sana au kuna kesi ambayo haijafanywa au kama hiyo kesi ya huyo dada ambayo iko Makadara na imekaa miaka mingi, siku hizi kuna ofisi ambayo unaweza kuenda pale ukalalamikia na tumejaribu sana kusaidia.
There's an active push and pull, if you like, in this country today. The issues about picketing, demonstrations within the law or whatever it is. What's the position? Are demonstrations allowed in this country?
As far as I'm concerned, there will never be a demonstration if the police don't guarantee peace. They are the ones who should make sure those who are carrying stones, those who are destroying property, the thugs who are pickpocketing people. That's what police are employed to do. You arrest them and you charge them. Okay?